Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi, amewafundisha, wanajua kuhubiri, kila kazi wanajua kuifanya, lakini akawaambia msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mvikwe nini? Uwezo, nguvu itokayo juu. Anasema ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Manake angewaacha waende kuhubiri na imani walionao, jinsi alivyokuwa anatembea nao, wasingemwakilisha, kwa sababu kuna mahali halihitaji kineno, inahitaji nguvu ifanyike. Ndio maana akamwambia msitoke Yerusalemu kwa sababu hamtakuwa mashahidi. Nini? Kuna mahali kuna mtu hahitaji kupewa neno, anahitaji kwanza utumie mamlaka ulio nayo afunguliwe, ndipo neno lipate kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni kanuni. Wokovu ni neema. Biblia inasema ni kama jua limekusanya watu wa kila namna. Yaani wokovu ni neema, ni jua limekusanya watu wa kila namna. Lakini hatua ya kumjua Mungu haitegemei tu kujifunza. Yesu akasema hakuna anayemjua Baba ila Mwana, na hakuna anayemjua Mwana isipokuwa mtu yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa mambo ya Mungu yamekaa katika ufunuo. Mtu mpaka amefika anatembea kwenye ufunuo, manake kuna nguvu imetumika, ana ushirika wa karibu na Mungu, ndipo mafunuo yanapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Hii hali haitokani na kujifunza tu. Paulo anawaambia hivi Warumi kwamba nawashuhudia kwamba mna juhudi nyingi katika kwa ajili ya Mungu, lakini sio katika maarifa. Kwa kuna mazingira neno la Mungu linagonga ukuta mpaka isimame mamlaka ndiyo itende kazi. Biblia inasema Mungu akamtuma Musa kwa wana wa Israeli akamwambia, wewe umekuwa Mungu kwa wana wa Israeli, alafu Haruni atakuwa nabii kwako. Kamwambie Farao aachie watu wangu. Musa ameenda na upako wote wa kuitwa Mungu, lakini Farao hakumsikiliza. Mpaka alipotumia mamlaka ile fimbo aliyo nayo ndio mlango ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mahali neno halina kazi, ni neno la Mungu. Yesu alihubiri miaka 3, lakini bado watu wengine ishindikana. Yesu akasema hivi, nikiinuliwa ndipo nitawavuta wote waje kwangu. Manake baada ya kupewa mamlaka na kunyang'anya funguo za shetani, ndipo alipotamka kwamba nitawavuta wote waje kwangu. Lakini akiwa kama Mungu alihubiri na kufundisha, lakini bado kwa wengine ilishindikana. Akasema ila nikiinuliwa juu basi nitawavuta wote waje kwangu. Tunaona Yesu alipoinuliwa mambo mengi yalianza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mara ambako alikuwa hajafika wale wanafunzi walifika, yalifanyika mambo mengi makubwa sana. Ujumbe wangu ni kuombeana kwamba ili uponyaji upatikane ndani ya kanisa, maombi yanahitajika. Na maombi kazi yake moja ni kutafuta nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bila kuyajua mapenzi ya Mungu bado Mungu hutamwakilisha. Utataja habari za Mungu lakini hutamwakilisha vile anavyotaka. Kwa Yakobo anatoa mfano wa Eliya kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alipoona taifa la Israeli limepotea, amehubiri imeshindikana, aliingia kwenye maombi, alianza kumlilia Mungu kwa ajili ya taifa. Biblia inasema aliomba ni muda mrefu, ndipo Mungu akampa mafunuo ili taifa hili wanyoke, wanatakiwa kiboko, simamisha mvua isinyeshe. Kwa ule ulikuwa ni mfunuo, sio kwamba ilikuwa ni matakwa ameamua. Biblia inasema wakati amedumu kwenye maombi muda mrefu, ndipo anapopata ufunuo wa kutengeneza ile taifa. Akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 na nusu, mvua ikunyeshe. Alafu naye Mungu akamwambia aondoke kwa sababu anatafutwa. Miaka 3 imeisha, Mungu anamwambia sasa nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Wanakutana Ahabu, Ahabu anamlaumu Eliya, wewe ndio mtabishaji wa taifa la Israeli. Eliya naye anamlaumu Ahabu, Ahabu anasema sio mimi, ni wewe na nyumba yako mliomwacha Mungu ndio mnalitabisha nini taifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninyi mliomwacha nani? Mungu na nyumba yako ndio mliotabisha taifa. Naomba nielewe hapo.
Ahabu anamlaumu Eliya, ndio anayetesa taifa. Eliya anamlaumu Ahabu, ndio anayetesa nini? Taifa. Mungu akamwelekeza Eliya. Eliya akamwambia Ahabu, nikusanyishie manabii wote wa Israeli, alafu Mungu amenipa neno la kuzungumza nao. Eliya alipoingia kwenye maombi, ndipo ikagundulika anayetaabisha taifa sio Ahabu wala sio yeye, isipokuwa ni manabii aliyokuwa anatembea nao Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nawe kama nangu vizuri. Wale ndio waliokuwa wamempoteza nani? Ahabu. Eliya anamlaumu Ahabu kwamba ndiye aliyesababisha, kumbe Ahabu sio yeye. Lakini kilicholeta majibu akajulikana ni nani msumbufu ni baada ya maombi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bila maombi wangeendelea kurushiana, kama ni vita basi wangepigana wao kwa wao, wangeuana. Lakini kumbe sosi sio wao, lakini maombi yalifunua ni nini kimesababisha taifa la Israeli likapotea. Kwa hiyo huyu anatoa mfano kwamba hivi sisi ni tabia moja na Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na Eliya. Anasema aliomba kwa Mungu hata akapata mfunuo, akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Pale ndipo watu walipojua Mungu wa kweli ni yupi, wakamgeukia Mungu. Bila maombi ni ngumu sana kanisa likakaa kwenye laini yake. Yesu akasema hivi, atoa ahadi kwamba hivi, nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Ndo ahadi ya Kristo na ndo hitaji lake, kwamba kanisa aliloliacha ni kanisa ambalo milango ya kuzimu haina nguvu. Kwa kama milango ya kuzimu ikawa na nguvu, manake bado hatujakaa kwenye laini yenyewe inayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninazungumza kwamba hivi, anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Manake tusipoombeana ni ngumu kupona. Leo hii hata tungeulizana, tutatamka kila mtu kwa imani kwamba Yesu akija ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa imani. Lakini hakuna aliye na asilimia zote kwamba hivi nilivyo navyojitambua ndivyo Mungu anavyonitambua. Hamna aliye na asilimia zote. Ila ni kwa njia ya nini? Ya imani. Tunaenda kwa imani kwa sababu tunamwamini Mungu, na Biblia inasema dhamiri zinatushuhudia, lakini mahali pengine inasema Mungu ni mkuu kuliko dhamiri zetu. Ukisoma waliotangulia, kuna watu walikuwa na imani kabla Mungu hajashuka, lakini Mungu aliposhuka walijiona ni wenye dhambi. Unaona sio? Yaani Mungu kabla hajashuka walijiona wako sahihi, lakini Mungu aliposhuka ndipo walipogundua kwamba kumbe hata mimi nina matatizo. Mojawapo Isaya. Isaya anasema alipokufa mfalme Uzia, nilipomwona Bwana ndipo nilipojua kwamba mimi kumbe nina midomo michafu. Lakini kabla hajamwona Bwana alijiona yuko safi, hana mapungufu yoyote. Yaani Mungu hatakuja vile tunavyotazamia. Mungu anakuja na sura tusiyoijua. Bwana asifiwe. Anakuja na kiwango tusichokitambua.